DW Habari za Afrika.
Kinshasa. Umoja wa Mataifa umeanza leo hatua ya kuviondoa vikosi vyake vya kulinda amani vya ujumbe wa MONUSCO kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hatua ya kwanza ya umoja huo imekuwa kuikabidhi polisi ya taifa la Kongo kambi iliyokuwa ikitumiwa na umoja huo iliyoko Kamanyola karibu na mpaka wa taifa hilo na Burundi. MONUSCO inatarajiwa kukabidhi kambi zake zote 14 zilizoko mkoani Kivu Kusini kwa vikosi vya Kongo kabla ya mwezi Mei. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilishinikiza kuondolewa kwa vikosi hivyo licha ya wasiwasi wa Umoja wa Mataifa kuhusu machafuko ambayo yamekithiri mashariki mwa taifa hilo. Serikali ya Kongo inashikilia kuwa vikosi vya MONUSCO vimeshindwa kuwalinda raia dhidi ya makundi yenye silaha na wanamgambo ambao wamekuwa wakishambulia mashariki mwa Kongo kwa miongo mingi. Nairobi. Wanajeshi kadhaa wa Burundi wamewekwa kizuizini baada ya kukataa kupelekwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupambana na waasi wa M23 wanaoendelea kusogelea mji mkubwa wa mpakani. Hayo ni kulingana na maafisa wa jeshi, maafisa wa magereza na mashuhuda wengine. Maafisa hao wameliambia shirika la habari la Marekani Associated Press kwamba wanajeshi hao wanazuiliwa katika magereza mane tofauti katika taifa hilo dogo la Afrika ya Kati. Mapigano kati ya Kongo na M23, kundi ambalo Marekani inadai linaungwa mkono na Rwanda, yameongezeka katika wiki za hivi karibuni, huku waasi wakitishia kukamata mji wa Goma karibu na mpaka na Rwanda. Mvutano umekuwa ukiongezeka katika eneo la maziwa makuu barani Afrika, wakati Rwanda, Burundi na Kongo zikishutumiana kuhusu uungwaji mkono wa waasi wa M23 wanaoendeleza machafuko mashariki mwa DRC. Jamena. Serikali ya Chad imesema watu kadhaa wameuawa kufuatia shambulizi la kuamkia leo dhidi ya ofisi ya idara ya usalama wa ndani katika mji mkuu Jamena, na kuwatuhumu wale aliyowataja kuwa wanachama wa upinzani kuhusika. Barabara zote kuelekea ofisi ya idara hiyo zimefungwa. Waandishi wa habari wa AFP wameshuhudia jeshi likipelekwa karibu na ofisi kuu ya chama cha upinzani cha wasoshalisti wasiojali mipaka PSF. Kupitia taarifa, serikali imesema shambulizi hilo lilijiri baada ya mwanachama wa PSF kukamatwa na kushtakiwa kwa kile kilichotajwa kuwa jaribio la mauaji dhidi ya rais wa mahakama ya juu. Shambulizi hilo dhidi ya ofisi za usalama limefanyika siku moja tu baada ya tangazo kwamba Chad itafanya uchaguzi wa rais Mei 6, ambao Yaya Dillo, kiongozi wa chama cha PSF, na binamu yake Deby Into wanakusudia kugombea. Maputo. Serikali ya Msumbiji imethibitisha kuwa maelfu ya watu wamelazimika kuyakimbia makazi yao kutoka eneo linalokumbwa na machafuko kaskazini mwa taifa hilo kufuatia wimbi la mashambulizi ya wanamgambo wa itikadi kali, lakini ilikanusha miito ya kutaka hali ya hatari. Akizungumza na waandishi habari na kuelezea hali ilivyo katika mkoa wa Cabo Delgado, msemaji wa serikali Filimao Suaze amesema takriban watu 67,321 wameyakimbia makazi yao. Kwa mjibu wa ripoti za ndani na takwimu za shirika la Umoja Mataifa la wahamiaji IOM, machafuko mapya yalizuka kaskazini mwa Msumbiji wiki mbili zilizopita. IOM imesema zaidi ya watu 71,681 walikimbia machafuko kati ya Disemba 22 na Februari 25. Na hatimaye Dakar. Tume ya kusimamia mazungumzo ya kitaifa nchini Senegal imependekeza uchaguzi wa rais uliocheleweshwa ufanyike Juni tarehe 2. Mjumbe wa tume hiyo Ndiawar Pae alisema jana Jumanne kwamba tume hiyo imependekeza pia Rais Macky Sall abakie madarakani hadi mrithi wake atakapoapishwa. Mapendekezo hayo yamefikiwa baada ya mazungumzo ya siku mbili yaliyoandaliwa na Rais Sall kutuliza mvutano, lakini ambayo yalisusiwa na wagombea wengi wa upinzani. Pae ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa mapendekezo hayo sasa yatawasilishwa kwa rais atakayefanya uamuzi wa mwisho. Mwisho wa habari za Afrika kutoka DW Bonn.